Sasa niliporudi nikaambiwa kwamba kwa muda utakwenda kufundisha maadili kule seminari kuu ya Kipalapala pale nilipokuwa nimeanzia.
Kipalapala. Mm.
Nikasema sawa, kama nimesha anza hiyo lazima niendelee kutii.
Kuti ndio.
Basi nikawa nimekwenda Kipalapala, nikaanza kufundisha wale waliokuwa mwaka wa kwanza wa teolojia, mwaka wa teolojia.
Mm.
Kati ya wale niliowakuta, wale waliokuwa katika darasa nililoshughulikia ni askofu wetu mkuu hapa.
Mm.
Basi alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu.
Askofu wetu mkuu Ruwa'ichi.
Ruwa'ichi ndio pamoja na Askofu Almachius Rweyongeza wa Kayanga, jimbo la Kayanga.
Ndio.
Hao walikuwa katika kundi la wanafunzi wa darasa lile nililoanza kufundisha.
Na pale Kipalapala ulikaa kwa miaka mingapi, baadaye ukaelekea wapi?
Ni pale Kipalapala tumekaa mwaka mmoja, na kwa kweli haukutimia mwaka mmoja, kwa sababu baada ya kwenda pale, hata kabla ya kwenda pale niliambiwa kwamba kule unakwenda kwa mwaka mmoja, alafu baada ya pale utarudi Dar es Salaam kuanza kufungua seminari mpya ya Segerea.
Mm.
Sasa basi najua mimi nitakuwa moja labda kati ya walimu waanzilishi na nini. Siku zilivyoendelea basi ndio nikaja kugundua kwamba kumbe wana maana kwamba nikienda pale mimi nitakuwa ndio gombera wa kwanza wa seminari ya Segerea.
Seminari hiyo.
Ni wazi pia nilipata mshtuko, nilipata hofu, lakini basi kama umesha amua kutii ni kutii na kumwachia Mungu afanye kazi yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Baadaye nikiwa pale nilikaa ujuma miaka 6 hapa Segerea, na baada ya miaka hiyo 6 ndipo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaniteua kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea ambalo halipo sasa.
Segerea. Ndio. Eh.